Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wote wenye kufuata njia yake mpaka siku ya malipo, tunaendelea na kipindi chetu cha fatawa za ndoa. Baada ya kuwa tumesita katika kipindi cha mwezi mzima wa Ramadhan, sailina Allah subhanahu wa ta'ala an yuallimana ma lam na'lam wa yufahimana ma lam nafham, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe tusiyoyajua na atufahamishe yale ambayo hatuyafahamu. Swali letu la leo tukiwa tunaingia katika mlango wa eda, na huu ni mlango muhimu kabisa kwa wanawake kufahamu, kwa sababu mara nyingi maswali wanawake wanauliza katika masala ya eda. Je, mwanamke katika eda anafaa kufanya hivi? Ikiwa yuko katika eda masaili mingi ambayo kwa mnayauliza katika masala ya eda, tunataraji kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala mufuatilie kipengele hichi kwa vizuri kabisa, ili muweze kupata majibu ya yale maswali yenu ambayo kwa nyinyi mara nyingi mnauliza. Na si vizuri mtu kupita darsa akahakuisikiliza, ikisha huyo huyo akaja kuuliza kitu ambacho kwa tayari yeye tayari ameshatumiwa na akashindwa kukisikiliza. Hii ni katika mapungufu ambayo kuwa yanafanyikana kwa ndugu zetu katika magrupu. Wanakuwa wamo katika magrupu lakini hawafuatilii. Natoa hii tambihi, yani hawafuatilii. Mtu anakwambia mimi nina makazi, mimi nina sijui ninashughulika na hivi. Ndugu yangu Muislamu, katika ulimwengu huu ukitarajia kwamba kuna siku utaishi bila kuwa na kazi ndio uweze kusoma au ndio uweze kufanya mengine ambayo kuwa yako nje ya zile kazi zako, elewa kwamba hutoyafanya, hautoyafanya kabisa. Ikiwa nafasi yako ya ilmu, ya kutafuta ilmu, umeitegemeza kwa kutokuwa na kazi, elewa utafika muda wa kufa kwako haujasoma, haujaelimika. Na hasa katika mambo ambayo kuwa mwanadamu yanamhusu katika dini yake, haya ni lazima ayape kipaumbele, ayaweke katika dharuriyati hayati, ayaweke katika mambo ya dharura katika maisha yake, asiyaweke katika kamaliyat, asiyaweke katika yale mambo ya kukamilisha kamilisha tu, kwamba nikipata nafasi nitasoma, nikipata nafasi nitakwenda darsa, nikipata nafasi nitasikiliza darsa. Sikupata nafasi, muhimu kwangu mimi ni kufanya kazi na kupata kula na kupata pesa na haya yote mwisho wa siku yataondoka. Lakini kilicho kheri kwako wewe ni sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini: man yuridillahu bi khaira yufaqihu fi din, yule ambaye kwa Mwenyezi Mungu anamtakia kheri, basi humpa fiqhi, humpa uelewa katika dini. Wala sikumkusanyia mali nyingi, wala sikumpa watoto wingi, wala si yote haya ni katika umuru hayatia ambayo kuwa yani kipimo chake hakina mizani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama mizani ya ilmu, mizani ya maarifa. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Kwa hivyo tuweka ni katika dharura ya kimaisha ilmu, mtu ajitengee muda wake kwa kila siku, ikiwa yumo ndani ya grupu, yumo katika sehemu yoyote ile ambayo kuwa yeye anaweza kupata maarifa, basi alal aqali kwa siku apate dakika 20, nusu saa, aweze kujifunza yale yanomhusu katika dini yake. Baada ya tambihi hiyo au tangulizi huo, swali letu la leo linasema: je, inajuzu kuingia kwa mwanamke aliye katika eda, yani mwanamke ambaye yuko katika eda? Je, inajua? Na mara shaka pamekusudiwa eda, eda ya wafaa, eda ile ya kufiliwa. Kuingia, yani mfano watoto wa dada zake au watoto wa halo zake au watoto wa shangazi zake, je, inafaa kuingia? Na hapa wamekusudiwa watoto wa kiume.
yani watoto wa kiume wa dada zake, watoto wa kiume wa halo zake, watoto wa kiume wa shangazi zake, au watoto wa kiume wa wajomba zake, wa ghairuhum, na wengineo. Aljawab, anasema hakuna tofauti baina ya mwanamke aliye katika eda na mwanamke ambaye kuwa hayuko katika eda. Hakuna tofauti baina ya mwanamke aliye katika eda na wale wanawake wengineo ambao hawako katika eda, katika yale ambayo kuwa ni halali na yale ambayo kuwa ni haramu, isipokuwa katika mambo matatu tu basi. Tofauti baina ya mwanamke aliye katika eda na mwanamke aliyekuwa hayuko katika eda, tayari hakuna tofauti baina yao isipokuwa katika mambo matatu au katika hali tatu, isipokuwa katika hali tatu. Ya kwanza, anna almu'tadda tumnau min at-tib, kwamba mwanamke aliye katika eda anazuiliwa kujitia manukato. Tumnau min at-tib, mwanamke aliye katika eda anazuiliwa kujitia manukato. Hilo jambo la kwanza. Wathani, na la pili, tumnau almu'tadda min az-zina, anazuiliwa mwanamke aliye katika eda na kujipamba, na hii ni haki ya mume kwake yeye. Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka haki hii mwanamke kuitimiza, ni wajibu kwake. Hii ni taatu lillahi wa rasulihi, huku ni kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tayari ni sasa na maamrisho mengine, anazuiliwa manake kisheria, si kitamaduni na kwa ada za watu, la, anazuiliwa kisheria kujitia manukato, anazuiliwa kisheria kujipamba. Na la tatu, anazuiliwa mwanamke aliye katika eda kulala katika nyumba ambayo kuwa sio nyumba anaokalia eda. Hayo mambo matatu ayazingatie vizuri. Ama baqiyatul umur, ama mambo mengine yalobakia, fahiya fiha kaghairiha, yeye mwanamke katika mambo hayo, yeye mwanamke aliye katika eda katika mambo hayo ni sawa na wanawake wengine. Yahrumu alaiha ma yahrumu ala ghairiha, yanaharamika kwake yale yanaharamika kwa mwingineo aliyekuwa hayuko katika eda. Wa yahillu laha ma yahillu lighairiha, na inahalalika kwake kile kinachohalalika kwa mwingine aliyekuwa hayuko katika eda. Wadukhulu rijali dhawil maharimi, na kuingia wanaume ambao kuwa ni mahram zake yeye mwanamke, ka abna'il akhi, kama watoto wa kiume wa kaka, wa abna'il ukhti, na watoto wa kiume wa dada zake, warabibi, labda kuingiliwa na rabiba. Rabiba ni mtoto wa mume, mtoto wa mume wake, mtoto aliyekuwa mume wake, yani kaolewa na mume wake ana mtoto mwingine, yani shanifahamu, kwa mke mwingine anakuwa ni rabiba yake yule, mtoto wa kiume anakuwa rabiba yake yule, kuingia kwake hakuna tatizo. Wanahwihi, au alotajwa na wengineo mfano wao kama wao, jais, inafaa. Sawaa kanat mu'taddata am ghairu mu'tadda, ni sawa mwanamke yuko katika eda au hayuko katika eda, inafaa. Wa amma rijalu ghairu dhawil maharimi, ama wanaume ambao kuwa sio maharamu zake, fala yajuzu, haijuzu kwake, khuluwatuhum biha, kukaa nao pembeni, illa ma hudhuri dhi mahrami minha, isipokuwa pawe na dhu mahrami minha, kuwe na mahrami yake. Sawaa kanat mu'tadda, ni sawa na mke katika edda, au ghairu mu'tadda, au hayuko katika edda. Lihadith, kwa hadithi, ala tambueni tena nabahini, zindukeni, la yakhluwanna rajulu bimra'atin, hakai pamoja mwanamke na mwanamme, illa ma dhi mahrami, isipokuwa mwanamke huyo au baina yao kuwe na mahram wa huyu mwanamke. Wallahu a'lam.